Witchcraft, they have power, they will help me to interpret this dream.
Hii ni roho ya mwanadamu ilikuwa inahangaika,
This was all a human heart suffering.
labda atapata jibu.
Maybe he will get an answer.
Biblia inasema kwamba wote walishindwa.
The Bible says they all failed.
Ndugu yangu, roho ya mwanadamu inaendelea kushindwa
My dear, the heart of a human being continues to fail.
kwa sababu aliyewaumba ndio mkuu wa vitu vyote.
Because the one who created you all is the owner of everything.
Usiweke tegemeo lako kwa mwanadamu,
Don't depend on a human being.
tegemeo lako weka kwa Mungu
Depend in God, the one who created you, the one who knows you in and out.
aliyekuumba wewe. Anakufahamu jinsi ulivyo, anajua maisha yako, anajua udhaifu wako.
He knows your life. He knows your weakness.
Mrudie yeye.
That's where you need to be facing.
Wameshindwa,
They all failed.
wakamuita Danieli.
They called Daniel.
Huyu Danieli alikuwa nani? Danieli alikuwa nani?
Who was Daniel?
Kwa nini wamuite Danieli?
Why are they calling Daniel?
Wakaja wale wapelelezi
They all came, the witch doctors.
wa mfalme, washushushu wa mfalme, wapelelezi wa mfalme,
Oh, the people of the king.
wale wanaofanya mambo kwa sababu ya nchi.
The ones in power because over the country.
Wakamwambia mfalme, wameshindwa waganga,
They told the king, these witches failed.
wameshindwa wachawi,
The witch doctors failed.
lakini yuko mtu mmoja ambaye ni mtu wa Mungu.
But there is this one person, is a person of God.
Huyu ni mtu wa Mungu,
Is a person of God.
huyu tunamfahamu ni Mwisraeli,
We are familiar with this person as an Israelite.
tunaamini anaweza kukusaidia katika ndoto yako.
We believe he is able to help you with your dream.
Mfalme akastaajabu,
The king,
akastaajabu. Ya, okay. Mfalme akaona nitafanya nini?
oh, the king wondered, what should I do?
Akasema kama wameshindwa wachawi,
He said, if the witch doctors failed,
kama wameshindwa wanaoona na kufahamu,
if all these people in authority have failed,
kama wameshindwa waganga,
if the doctors have failed,
huyu mtu anaomba Mungu atajua kweli?
how is this person going to know?
Akasahau kama Mungu ndio ana vitu vyote.
He forgot that God is the one responsible over everything.
Unaposhindwa mgeukie Mungu.
Whenever you fail, face to God.
Unapogonga mwamba mrudie Mungu,
Whenever you hit a block, face God.
kwa sababu ndio ana roho ya uponyaji wako.
Because it's the heart of the healing.
Yeye ndio ana roho ya matumaini yako.
He is the heart of your faith.
Yeye ndio ana matumaini yetu.
He is the heart of our faith.
Tukijivuruga namna gani, yeye si mwingi wa hasira.
In whatever thing, worldly things we do, he's not a God of anger.
Yeye anasemekana ni mwingi wa rehema.
He's a God of mercy.
Ndio maana Ombolezo akasema rehema zake Mungu hazikomi. 3:22 Ombolezo anasema rehema za Mungu hazikomi, ni mpya siku hadi siku.
The Bible says the mercy of God is endless. It renews every single day.
Ombolezo sura ya 3:22.
That book.
Kitabu cha Ombolezo 3:22.
Yeah, that book.
Sasa mfalme akasema basi alete Danieli,
The king said, okay, bring Daniel up.
maana roho ya mwanadamu ambaye alikuwa anawatumainia waganga wameshindwa.
Because the heart of human being,
Ombolezo sura ya pili, sura ya 3:22.
yeah, the humans have failed.
Basi alete Danieli
Then bring out Daniel.
tumuone atafanya nini.
Let's see what this man Daniel can do.
Akashindwa kuelewa kwamba Danieli ni mojawapo ya watu wanaomwamini Mungu,
He fails to understand that Daniel was one of the people who believed.
ni mojawapo ya watu ambao wana moyo wa Mungu,
He failed to understand that he's one of the people with the heart of God.
ni mojawapo ya watu ambao wana utakatifu wa Mungu.
He's one of the people with the Holy Spirit of God in him.
Watu wanapokuangalia wanasema wewe ni mtu wa Mungu,
Whenever people look at you, they are able to tell you are a person of God.
kwa sababu roho ya Mungu i ndani yako,
Because the heart of God is within you.
kwa sababu Mungu anakufahamu wewe,
Because God is familiar with you.
kwa sababu wewe unamjali Mungu,
Because you care about God.
kwa sababu wewe unahofu Mungu.
Because you fear God.
Soma tumuone Danieli alifanya nini.
Let's read what
Tusome Maombolezo.
5:11 Danieli 5:11.
Ni Daniel. Daniel.
5:11
Daniel.
kutoka Ezekieli.
Kutoka Ezekiel. Baba, ona vile mambo ishakuwa
Hakuna mwingine wa kusaidia hapo? Si mna simu pale, ni kuchaki tu. 5:11. Kitabu cha Daniel 5:11.
Some katika kitabu cha Daniel
Yeah. 11.
5:11 inasema hivi, acha tusome katika jina la Yesu.
Amena.
Yupo mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za saba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake.
Aha. Ehe.
Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam, mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu 12.
Basi baba, na wote kutosha. Sema amen.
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 Tumeona Danieli alipoletwa
We saw when Daniel was brought out,
alikuwa mtu mwenye roho ya Mungu.
he was a person with the Holy Spirit within them.
Roho wa Mungu anakaa ndani ya Danieli,
The heart of God resides within Daniel.
na ndiye aliyesababisha Danieli kutafasiri ndoto ya mfalme.
And they say, Daniel, you will interpret the dream of the king.
Waganga wameshindwa,
They all failed.
waonaji wameshindwa,
The future seers failed.
wabashiri wameshindwa,
The witch doctors failed.
hawana roho ya Mungu.
They all don't have the heart of God within them.
Wanaendelea kuwadanganya watu ambao kanisani.
They continue to lie upon people who are in church.
Wapo wako wa Kristo bado wanaendelea kudanganywa na roho wa wachawi.
There is some Christians who are still being lied to with their false heart.
Wako wa Kristo bado wanaendelea kudanganywa na waganga wa kienyeji.
There is some Christians today who are still being lied upon to by witch doctors.
Biblia inasema kwamba hakuna chochote,
The Bible says there is nothing there.
kwa sababu wameshindwa kuwatafasiria wafalme.
Because they all failed to interpret the dream of the king.
Roho ya Mungu inakaa kwa watu wa Mungu.
The Bible says
Roho ya Mungu inakaa kwa watu wa Mungu.
the heart of God resides within the children of God.
Danieli hayupo tena,
Daniel is not here anymore.
Eliya hayupo,
Eliah is not here anymore.
Elisha hayupo, Ezekieli hayupo.
Elisha is not here. Ezekiel is not here.
Wamebaki ni sisi na wewe.
The only people left is us.
Ukijipanga vizuri na Mungu,
So if you align yourself well with God,
ukikimbia mambo ya dhambi,
if you run away from the worldly things,
ukikimbia zinaa, uzinifu na uchafu wa dunia
if you separate yourself with the worldly
na kujikabidhi kwa Mungu,
and surrender yourself to God,
hakika roho yake anakaa ndani,
truly his heart will reside in you.
na watu wataona wewe una roho ya Mungu,
And the people will see the heart of God within you
kwa sababu umejitenga na ulimwengu.
because you have separated yourself from the worldly stuff.
Tumesema roho ya mwanadamu,
We say the heart of a human being.
tumpate wapi mtu mwenye roho ya nani?
Where should we find a person with the heart of God within them?
Tuangalie roho za waganga.
Let's look at the heart of doctors.
Kama kuna roho wa Mungu
If there is the heart of God
na roho wa waganga anatumikishwa na shetani bado yupo.
and there are doctors' heart is being used by the devil,
Ndio maana nasikia kuna kuzimu. Ndio maana nasikia kuna kuzimu.
that's why we hear there is hell. Oh,
Ndio maana unasikia kuna mambo yasiyompendeza Mungu,
That's why we hear there is things that do not please God.
ni roho chafu
It's the dirty heart
zinajibadilisha kuwa Roho Takatifu,
that has chased away the Holy Spirit.
na ndio zinahangaisha kanisa la Mungu leo.
They are the ones making the churches of God suffer today.
Na ndio maana unaona makanisa yanadharauliwa kwa sababu ya roho chafu wamevamia kanisa la Mungu,
That's why you see people despise the churches of God.
wakijifanya kwamba ni roho wa Mungu,
They pretend to be the heart of God,
kumbe ni roho wa chafu,
but instead it's the dirty heart.
kumbe ni roho wa chafu,
It's the witchcraft.
kumbe ni roho kutoka kuzimu.
It's the evil heart.
Zinafanya ishara,
They are preaching their wealth.
zinafanya mambo makubwa,
They are doing great things, but it's not the Holy Spirit.
lakini sio roho. Utawatambuaje?
How will you differentiate them?
Uwe umekesha katika Roho wa Bwana, uwe umekesha katika Roho Mtakatifu,
You should be with the Holy of God, the heart of God.
ndio atakupa jibu.
He's the one who gives you an answer.
Unaona watu makanisani wanavyofanya vitu vikubwa vikubwa,
You see people in church doing great things.
usishangae na hilo.
Don't be surprised.
Biblia yangu inasema hukumu itaanzia katika kanisa la Mungu.
The Bible says,
Hukumu itaanzia katika kanisa la Mungu, kitabu cha Petro.
judgment will start within the church.
Sasa ikishaanza kanisani kwa Mungu, wewe usiamini ingine itakuwa namna gani?
So you'll never know how it's going to be.
Sasa na moto kuanzia baharini.
With fire starting in a river,
Hivi moto ukianzia baharini, nchi kavu itakuwa namna gani?
if fire starts in a river, how will land be?
Si watu wote ni kuteketea.
Everything is to perish.
Kwa hiyo hii roho ya waganga muda huu tunaongelea sana. Hii roho ya waganga na wachawi, tufanye haraka tuimalizie, hizi zingine tunamalizia wiki ijayo kama tutakuwa pamoja.
So let's get over the hearts of witchcraft and traditional doctors.
Angalia Hesabu 11:17, roho ya waganga.
Yeah.
Hesabu 11 kwa 17, roho ya waganga.
The heart of doctors.
Kama kuna roho wa Mungu, basi na roho chafu wa kiganga wa kichawi wapo.
If there is the heart of God, there is also the heart of doctors and witchcraft.
Hesabu ngapi tutasoma?
11:17.
Okay. Tunasoma Hesabu 11.
17.
Tunasoma Hesabu 11:17. Hesabu 11:17. Okay. Tunasoma Hesabu 11:17 inasema hivi: nami nitashuka na kusema nawe huko, nami nitachukua sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Watakusaidia kubeba mzigo wa watu hao ili usije.
Hapana, hapana. Hapana. Tuangalie, tunataka kutafuta roho ya wachawi.
Roho ya wachawi ni ngapi kwa ngapi?
Ndio tunataka kutafuta. Tafuta roho ya wachawi. Daniel sura ya 2 aya ya 2. Hapana hiyo.
Daniel
Sura ya 2 aya ya 2 kutoka Ezekieli. Roho ya wachawi. Sura ya 2 aya ya 2. Daniel.
ambaye yuko karibu ataweza kasome, kwa kuwa mimi bado natafuta tafuta.
Ezekiel, kutoka Ezekieli. Tunataka tupate roho ya wachawi.
Ni Daniel.
Yeah, 2:2.
Daniel.
Tunasoma kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 2 inasema hivi: Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washairi.
Basi roho ya wachawi.
The heart of the witches.
Mfalme akatafuta roho za wachawi,
The king searched for the heart of the witch, the heart of witchcraft.
roho za mtisho. Waganga wanakutisha wewe, wakitaka kula pesa yako wanakutisha wewe,
The witch doctors are trying to kill you and taking your money.
wanakuchekesha wewe, wanakufanyia vitisho wewe, wanakufanyia vigorokwezo wewe,
They're making you laugh. They're showing you some weird things. Yeah?
ili wapate pesa yako.
So that they can get your money.
Hao ni wachawi.
Those are witches.
Biblia inasema kwamba wanakuwa na roho za utisho,
The Bible says they have hearts of trying to surprise you.
wananguruma kama simba,
They roar like lions.
wanalia kama ndege,
They quick like birds,
ili tu wakutishe,
so that they can surprise you,
ili tu wakubali.
so that you can accept them.
Asipofanya hivyo huwezi kutikisika ulipo.
Whenever they do that, you cannot move wherever you are.
Ni roho chafu,
It's dirty.
hazitakusaidia.
It won't help you.
Anakusaidia ni Mungu aliyekuumba wewe.
The only person who can help you is God, your creator.
Na wenyewe alafu ni wajanja na wao
And they're very smart as well.
wanasema Mungu akisaidia unaweza kupona.
They say if God helps, you will heal.
Mungu anajua yuko Mungu.
So they know God exists.
Kwa nini kama anajua Mungu asiseme tu nenda kwa watu wa Mungu?
So why not tell you that just go to...
Kwa sababu wewe umewafuata wao, wewe umewafuata wao,
Oh, because you have followed them.
na utaenda bure.
And you won't go empty-handed.
Lazima utatayarisha pesa ya kwenda shamba,
You'll have to prepare some money or cash to take with them.
utapeleka kuku, utapeleka shuka, utapeleka sufuria ambayo haijafanyia kazi, utapeleka vya mingi kule.
You'll take a chicken. You'll take a bed sheet. You'll take a new pot. You'll take a lot of things.
Lakini kwa Mungu tunakuombea tu na unapona
But to God, you come empty-handed, they pray for you, and you are healed.
tena bure, pasipokuwa na chochote.
Without asking for anything.
Kubali roho wa Mungu,
Accept the heart of God.
kataa roho wa shetani.
Deny or refuse the devil.
Ni kuishi katika maisha ya utakatifu.
It's by living a holy life.
Tuishie hapo kwa sababu muda wetu ni mfupi.
Let's end here because our time is.
Mungu akipenda, wiki ijayo tutaendelea na somo letu, tupate wapi mtu mwenye moyo wa Mungu.
By God's will, we might continue next week.
Tumeona roho ya mwanadamu,
We have seen the human heart.
tumeona roho za waganga na wachawi.
We have seen the heart of witch doctors.
Wiki ijayo tutaona roho ya Mungu.
The coming week, we will see the heart of God.
Tutaona na hasara ya kutokuwa na roho wa Mungu.
And we will see the consequences of not being with the heart of God.
Tutamalizia na faida ya kuwa na roho wa Mungu
And we will end with the profit of having the heart of God in the coming week.
wiki ijayo. Mungu akutie nguvu, tukutane,
God empower you so we meet again
tujue kupata maneno haya ya uzima.
and we can get the word of life.
Tunakwambia habari ya uzima,
We tell you in life.
hatukwambie habari ya kanisa,
We don't tell you the news of the church.
hatukwambie habari ya
Yani?
dhehebu, makanisa tu,
Church, again.
ila tunakupa tu habari ya uzima ufike mbinguni.
We just give you the word of life for you to make it to heaven.
Hatutakutabiria utajiri
No, we're not promising you riches because you are rich already in the house of God.
kwa sababu ni tajiri tayari. Aliyeko ndani ya Yesu ni tajiri,
Everyone in the house of God is rich.
na Mungu awabariki.
God